Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Watumishi wa Mungu mmependeza, hongereni sana.
Hata wewe mwenyewe umependeza.
Asante. Hey, nimependeza kweli, najiona kabisa. Haleluya.
Amina.
Mpigie Yesu makofi. Vizuri kabisa. Sasa injili ya leo imeenda vizuri kwa sababu najua watumishi wa Mungu, Mungu amefanya. Sema Mungu amefanya.
Mungu amefanya.
Ndio. Injili tuliyofanya kwa wiki nzima pamoja na mchungaji mgeni naona imebadilisha katika anga letu lote, giza limeondoka sasa hivi watu wamebaki watu mwema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hey, mimi hapa kwa majina yangu naitwa Pastor Nehemia au Pastor Abe. Kwa hiyo karibuni sana katika kanisa langu linapatikana hapo chini. Kwa hiyo tutalijenga kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo leo tutakuwa hapa kwa ajili ya kueneza tena Injili, na hapa kabla ya yote tutasoma katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, enendeni duniani kote mkaieneze Injili na mkawafanye watu wote kuwa mataifa yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anasema kwamba shambani mwa baba yangu kuna mazao mengi, wanaohitajika ni watendakazi, wafanyakazi, na nyie ndio vijana wa Mungu. Nyie msijione kwamba sisi hatufai, nyie mnafaa sana, kwa sababu nyie ndio mnaoweza kubadilisha ulimwengu huu. Sema amen.
Amen.
Yes. Kwa hiyo hapa leo tutaenda kufanya kazi ya Mungu, tutaenda kupiga makofi makubwa kwa ajili ya kumshangilia Mungu kwa sababu ametenda kazi kubwa. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo hapa nitaenda kupiga 1 mpaka 3, na nikishasema 3 unapiga haleluya kubwa. Sema amen.
Amen.
Okay. Bwana Yesu asifiwe kwa mara ya kwanza. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kwa mara ya pili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kwa mara ya tatu. Piga makofi. Haleluya.
Amina.
Okay, kwa sababu ya muda labda tuanze kupata utambulisho. Yes, labda nimtambulishe hapa, alikuwa mkalimani wangu leo kidogo kwa sababu ya usalama. Leo ni bodyguard, kwa hiyo mtu yoyote asisogee, lakini msijali, msiogope. Karibu sana mtumishi. Unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu mimi naitwa Hans Kana, kwa sababu nikiwa Hans Kana, hilo ni neno kwa Kiingereza, kwa Kiswahili linasema ni mtu ambaye
Low battery. Please charge.
Au sio bodyguard, ni msimamizi au msaidizi wa Pastor Nehemia au MC Abe.
Amen. Mpigie makofi, mpigie makofi. Yes. Tuendelee kidogo hapa, pia tuna washirika wetu wa zamani, kwa hiyo tupate utambulisho pia kutoka kwa then na nyie mtajitambulisha. Sema amen. Karibu madam.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado sijasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, kwa majina mimi naitwa Lavi.
Amen. Mpigie Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Majina naitwa Nice.
Amen. Nice. Anaitwa Nice. Endelea na kijana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina anaitwa Amon William.
Amon William. Amen. Mpe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina anaitwa Petro.
Petro. Yes, Petro alifanya kazi kubwa sana. Subiri mtumishi wa Mungu. Petro alifanya kazi kubwa sana. Unajua kazi yake aliyofanya? Tuendelee. Unaitwa nani?
Low power off.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Isaya 42 mstari wa 3 kwamba vijana wote ni mali ya Mungu. Sema amen. Lakini mji wetu wote mnakuwa na wengine kwenye maombi mlikuwa mnaonekana kama mlikuwa kwenye nini? Kwenye maombi. Wengine walikuwa wanakodoa macho, wengine walikuwa kwenye maombi serious. Ndio maana walikuwa wanamuona Roho Mtakatifu. Lakini wewe kama ulikuwa hujafunga macho, hautamuona Roho Mtakatifu. Lakini utamuona roho mbaya. Bwana asifiwe.
Chuma hiki hapa. Yaani mganga uko wapi? Yaani
Fire in the name of Jesus. Kazi leo imeanza. Kazi imeanza. Fire in the name of Jesus. Fire. Fire in the protocol. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire, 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 fire.
Bila kusahau. Yaani huyo mkomeshe tena huyo mkomeshe.
Wewe shika hii. Anafanya nini huyu?
Taarifa ya habari
Omba.
ifuatayo hii ni taarifa ya habari kutoka Gallery TV
Yes, amen.
inatangaza mchungaji na mwanamke ilikuwa inaendelea kama vile ulivyoona,
Yes, piga makofi. Piga Yesu makofi. Sisi ni washindi. Sisi ni washindi.
Hakuna
na tulikuwa
Mpigie Yesu
cha ushindi
tumesema kabisa
makofi.
wala nini.
hii vita si ya uongo, hii vita ni kweli.
Mpigie Yesu makofi. Sisi tumeshinda katika yote. Asema amen.
Nikiwa kama mwandishi wa habari kutoka Gallery TV, mimi ni director Hanscana.
Amen. Hawa mabinti ndio maana niliwaambieni kabisa kwamba huyu hawa hawakuokoka bado.
Unaweza kuposti au kufollow, kusubscribe katika channel
Pia mlimuona Roho Mtakatifu.
Wewe
zetu za Gallery TV
Muona huyu mganga leo
mchungaji wewe naomba ushike adabu yako na adabu.
Tanzania, na unapata matukio ya live
Sijui unanielewa eh?
wewe tulia.
Sijui
kama haya,
Fire.
unanielewa eh?
uwe ni mchungaji au MC Ade
Fire. Fire. Fire.
akiwa katika tukio na
Wewe. Subiri kwanza. Subiri tena mnashambuliwa.
fadhila hii
Omba, omba, omba. Fire, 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 fire. Yes.
siogopi wala siogopi chochote.
Fire. Omba, omba, omba.
Ukiwa unaona kama hivi, huyo ni mganga tapeli, huyo anaitwa mganga tapeli, anatangaza kutoka mtaa wa hapa karibu, na mimi ni mwandishi wa habari wa Gallery TV Tanzania.
Fire, fire, omba, omba, omba. Fire. Omba, omba, omba. Omba, omba, omba. Fire, fire, fire.
Tukio la live kutoka mtaani kwetu hapa Ilyasi Makumbusho, umeona Dodoma.
Yes, yes. Muona kazi ya Mungu. Muona kazi ya Mungu.
Tunaona matapeli wengi.
Let's pray. Let's pray in the name. Subiri. Kaleta kofia, leta kofia. Leta kofia, leta kofia, leta kofia.
Huwa haogopi, mwandishi wa habari haogopi, huwa anaonyesha
Fire in the name of Jesus. Tunamshindi na binti wana mapepo hao. Hawa binti wana mapepo.
Jaribu hata
Njoo, njoo tuombe.
huyu ni mganga tapeli.
Tuombe na huyu. Fire in the name of Jesus.
Channel yetu ya Gallery TV ukitaka kuona hii ambayo habari ni ya live, iko live hapa mtaani
Fire in the name of Jesus. We are praying for this. Omba, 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 omba.
Tafadhali kuona taarifa hii ya live, tufollow, subscribe chaneli yetu Gallery TV Tanzania, utapata hii taarifa ya habari.
Fire, fire, fire in the name of Jesus. Tutamaliza leo. Fire in the name of Jesus. Fire. Mshike, mshike. Mshike protocol, mshike, mshike.
Mchambuzi wako nipo kama kawa, mchambuzi wako wa habari live kutoka mitaani.
Yes, vijana mshikeni. Ehe, mshike. Fire, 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 fire.
Nishahakikisha na mambo yote
In the name of Jesus.
Antu Riamorkeskia.
Fire. Fire. Omba, omba, omba. Niangalie mimi. Omba, omba. Subiri nifanye maombi. Subiri nifanye maombi. Subiri nifanye maombi. Ah, subiri, subiri, subiri. Subiri niombe. Subiri, subiri. Subiri niombe. Ah, subiri. Subiri nifanye kazi ya Mungu. Naomba mshike benchi hapo. Nitamwombea, mshike, mshike. Fire in the name. Saidia. Fire. Fire. Fire in the name. Yes. Fire. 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 Kinalipuka hiki. Kinalipuka. 1, 2, 3. Fire. Yes. Yes, piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Yes, tumefanya kazi ya Mungu. Huyu tutamrudisha sasa hivi. Tunamrudisha kuzimu. Tunamrudisha kuzimu. Fire in the name of Jesus.
Hapa. Ukitaka kunifollow au katika chaneli hii hapa ya TikTok unatumia jina Hanscana Director.
Piga makofi Yesu.
Mganga ameweza kutoroka. Ukitaka kuona habari hii ya moto moto upate pale TikTok.
Kwa jina la Yesu hamtarudi.
Jina ni Hanscana Director. Ukitaka video full ipo YouTube kwenye channel yetu ya Gallery TV Tanzania.
Hamtarudi kwa jina la Yesu. Fire in the name of Jesus. Hallelujah.
Kutoka Coca-Cola ndo unajifanya ni live na unaleta mbashara kabisa kama vile tunavyoona.
Leo tumefunga mkutano wetu. Leo tumefunga mkutano. Ehe, ameleta mganga ni
Mchungaji ameweza kutoroka, mchungaji Ya kichawi
Tunaendelea
kama mnavyoona
leo tunazima moto mpaka moto kabisa.
I'm so sorry, I'm so sorry.